Pia imekuja mpaka Nairobi Hospital. Nairobi Hospital, daktari ambaye anajulikana ametumika Nairobi Hospital kwa muda mrefu, daktari wa kuheshimika, daktari ambaye hana rekodi ya crime, hana rekodi ya crime, anaitwa Dr. John Obuoka, an obstetric gynecologist at Nairobi Hospital for very many years, mtu ambaye ametumikia Nairobi Hospital for very many years, ambaye ni chairman wa board ya Nairobi Hospital, analazimishwa kuingiza watu wengine katika board, wakuwa kwa board ya hiyo hospitali. Analazimishwa with very powerful individuals, a powerful individual in this country. Wanalazimisha huyo daktari, huyo chairman Dr. John Obuoka aingize proxies, puppets fulani kwa bodi ya hospitali ndio waweze kunyakua hiyo hospitali, hospitali ambayo imerun hii Kenya as a community hospital kwa muda mrefu, being run as a community hospital. Na mtu mmoja anataka kuinyakua ikuwe yake, anataka kuichukua by force, by fire. Wakaabduct huyu daktari John Obuoka na wenzake na akina Kinyanjui wakakuwa abducted, wakapelekwa kwa maseli, wakawekwa kwa police station over the weekend bila mashtaka. Wakitaka kujua ni nini wanashtakiwa, ni nini wa makosa, hawaambiwi kwa sababu wakuwa intimidated. Ni intimidation, intimidation ili wakubali hospitali ya Nairobi Hospital inyakuliwe na mtu ambaye anataka kuinyakua, mtu ambaye anataka kuinyakua, mtu ambaye amejiamini kila kitu Kenya hii lazima ikuwe ni yake, anataka kunyakua Nairobi Hospital. Na sisi tunataka kusema huyu daktari ambaye ni John Obuoka akae kidete na bodi yake, wakatae, wakatae, hata kama ni kuua, kuuawa, wakatae. Hiyo hospitali ya Nairobi Hospital, it must remain as a community hospital. Hiyo hospitali inafaa ibaki kama community hospital. Mtu mmoja asinyakue hiyo hospitali kuintimidate na kuforce watu wengine. Haiwezi kuwa mtu mmoja ndio anataka kumiliki kila kitu Kenya hii. Hao madaktari inafaa wakatae. Nairobi Hospital, just imagine mtu achukue Nairobi Hospital alafu wewe unaenda kutibiwa, huyu mtu ambaye anataka kuchukua hii Nairobi Hospital achukue, na wewe ni mpinzani wake, utaenda kwa hiyo hospitali? Hutaenda, kwa sababu unajua ile kitu itakufanyikia hapo. Huyu mtu akichukua hiyo hospitali, hiyo hospitali kwisha, haitakuwa hospitali tena. Anataka kuinyakua kimabavu, anataka kunyakua Nairobi Hospital kimabavu, ana intimidate madaktari, ana intimidate Dr. John Obuoka na bodi yake, ati lazima waingize watu kwa bodi ambao yeye anataka kwa hiyo bodi ya hiyo hospitali, ndio yeye aweze kumiliki hiyo hospitali, ndio aweze kuichukua. Ndio kwa sababu hao jamaa wakakuwa abducted, wakawekwa kwa police station, mpaka huyu daktari ambaye ako na miaka 80 ambaye hajawahi shikwa kwa maisha yake, hajawahi kosea mtu, anawekwa kwa police station chini ya utawala wa Dr. William Samoei Ruto, anaingizwa kwa police station kwa sababu ya kusimama na msimamo wa kusema Nairobi Hospital is a community hospital and it will remain so. Na sisi wa Kenya tunaona hii mambo yote, tunaiona na tunaona vile hao watu wanatumia power katika hii nchi. We are seeing how they are using power. They are grabbing everything. Wana grab kila kitu, na inafaa tukatae na tunapinga na tunasema tunaunga Dr. John Obuoka na madaktari wenzake wa Nairobi Hospital, tunawaunga mkono kama Wakenya, na wakiendelea hivi Wakenya tutajitokeza tusimame na Dr. John Obuoka na bodi yake kupinga unyakuzi, the grabbing of Nairobi Hospital. Tutapinga na tutasimama kidete kupinga. Asante na Mungu awabariki.